As well.
Na wito umetolewa kwa viongozi wa upinzani kusitisha maandamano. Wakizungumza katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wamesema viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wanasema hatua hiyo itavuruga utulivu na kurejesha nyuma mipangilio ya dialojia.
Azimio ni gari ambayo ishatoboka magurudumu zake na haiwezi kuenenda pahali popote pale, kwa sababu wao walikuwa wamejaribu sana kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa Ruto hataweza kupata pesa ya kufanya kazi. Na mimi nauliza, Mheshimiwa Ruto asipopata pesa ya kufanya kazi, hii uzinduzi ya mabarabara yote tunafanya hapa tutafanya na nini? Na kwa hivyo tunataka kuambia kwamba wamechelewa sana, na hata wakafanya maandamano kuanzia leo mpaka lini, wajua hawawezi kufaulu, kwa sababu wananchi wa Kenya ile kitu wanahitaji ni kufanyiwa kazi, sio maandamano, sio kuweka sufuria kwa kichwa. Na kwa hivyo tunataka kuambia wagoje, wapatie nafasi serikali ya Mheshimiwa Ruto, waone vile itakavyofanya kazi na itafanyia wananchi wetu kazi.
Lakini serikali ya Kenya iko na rais, na rais tumempatia nguvu juzi katika mbunge ya kutafuta pesa ya Wakenya kujikimu na serikali kufanya mipango ya maendeleo. Hiyo kama bunge ya kitaifa tulifanya juzi. Tunaambia Raila Odinga, wewe haukuweza kupata wabunge wako pale bungeni ili wapinge yale tulikuwa tunafanya pale. Kama wewe ni kiongozi wa taifa, kama wewe uko na wengi, kama wewe unasema uko na wananchi, wabunge wako walikuwa wapi? Tuliona pale bungeni haukuweza hata kupata 80 members of parliament ili waweze kusupport yale ambayo unaenda kufanya maandamano na kuitisha mikutano pale Kamukunji.
Na wakazi wa Narasha katika kaunti ya Narok Mashariki wanaitaka serikali kufungua barabara.